Yangu ni kukopa. Sasa kuna kuomba.
Si ni same, kukopa na kuomba si ni same?
Hapana.
Kuomba ni ile ya
Difference ya kukopa na kuomba ni?
Kuomba hii usitarajie kitu yoyote in return.
kuomba ni tone. Mtu anaomba anahurumisha kushinda mwana kopa kuna confidence ndarudisha.
Kopa namaanisha sasa hii sina do lakini ndakulipa tena.
As in
Si bado unaomba?
Bana nakopa.
nakopa.
Bwana.
Sikia nakopa bwana.
Bwana usiingilie mambo ya kukopa. Lakini hamwezi niambia mtu anaishi tu hii Nairobi hii lazima unakopa bwana.
Mama yangu anasemanga hata president ako na deni. Hapo ndo nilijua kumbe familia yetu ni ya kukopa.
Kukopa bwana.
Kama unajitetea hadi na president.
Kwa hiyo familia yenu ya president.
Credit runs the economy. Credit always.
Cheke bro, usianze kutumia terms za business na English kuconvince kukopa yako.
I am a good creditor.
Unafikiri kusema credit sasa tunaanza kuona
Ati tunakuogopa.
Ukinipea narudisha. Sasa kuna jamaa fulani aliomba wifi password. Aliomba wifi password.
wifi ya password.
Nini? Kitu story.
Sina acha kugusa vitu zangu, si upige story.
Sasa huyu jamaa alikopa. Aliomba wifi password.
Yeye inatumika kufanya?
Hey, we want fuck, umeniumiza. Ni nini bro?
Iza. Sikuwa unaweza umia.
Kwani anakaje?
So jamaa aliomba wifi password. Mwenye aliomba akatravel. Alikuwa anaishi Kisumu.
Mwenye aliombwa. Sasa mwenye wifi sasa.
Mwenye wifi alitravel, alikuwa anaishi Kisumu. Sasa saizi alipata contract nyingine hapa na hii. Anasukuma sukuma hapa na hii shughuli yake hapa. Sasa mwenye aliomba password, unajua ako bado ako huku. Kwanza alisema juu unaenda usizime hiyo kitu. Niachie tu nitakuwa natumia tumia.
Wana share cost.
Hawashai cost. Huyu jamaa aliomba tu password.
Alisaidiwa tu.
Alisaidiwa tu. Sasa nakwambia huyu jamaa ana call. Anapiga. Ako nini? Ako na miss call kama 5 huyu jamaa ya kupiga tu simu. Anaambia mzee ati ikitu man niko YouTube sasa ifanyi. Nashangaa shida nini?
Lakini ukishaamua
Inabidi mwenye alimsaidia password hadi anapigia wase ati wifi sasa ifanyi sijui. Je, mtako mtaani? Mambo password.
Ngoja. Sasa hadi huyo msali choko ndo sana call sawa kwa internet. Manze wifi yule jamaa.
Ana call mwenye net anamwambia apigie wase.
Lakini si ulishajitolea kunisaidia. Hiyo siku nilikuja kwako nikakwambia ni aje Monty nisaidie password. Huku nionyesha roho mbaya, ulini pea password.
Dan, hiyo haiwaki hivyo Dan.
Cheki tulia. Si uliamua kunisaidia?
Okay, wewe kama mse mwenye uomba wifi huu akaje?
Hey.
Ama
Ikipotea siongei.
Cheki.
Navumilia tu.
Si ni wewe uliamua kunisaidia lakini Monty.
Navumilia tu, najifanya iko.
Monty, mimi nilikuwa ninatumia account ya msee mwingine coach Dimba kwa TV yangu.
Hadi wewe.
Si uchill.
Sawa.
So nilikuwa natumianga account yake kila time coach Dimba. Time yenye Dimba hakuna, mimi namcall tu kumwambiaje ni aje master. Cheki hii account yetu leo manze rada ni gani?
Na umesaidiwa.
Juu inaweza kuwa watch una get na umelipa. Usikuwa unalipa na wakupatie services na umelipa.
Wewe kwenda. Hakuna.
unaweza lipa kweli alafu watch. Juu pia unaweza kosa kulipa na si ati ita add
Unajua unaweza kuwa uko busy. Cheki, unaweza kuwa uko busy au watch ama hujakuwa ukiwatch unawatch kitu kingine. Mimi nataka tu kukwambia hii account yetu naye idu.
account yetu.
Hey.
Mimi nasaidia tu na maintenance.
Account yetu.
Dan, kusaidiwa inaishiaga, unajua inaishiaga wapi?
Hii account yetu leo I do.
Pale penye ulishaniambia nisaidie password, nikakupea, tumemalizana Dan.
Bro, lakini unajua rules za kusaidiwa. As nini mbaya? Kwani life imekuweka wapi hapo?
Unafaa uandike kitabu yako ya kukopa na kusaidia.
Juu hadi unajua
Uko na mamisemo
Hakuna mtu ana deni. Nani ana?
tujasema hivyo, hatujasema hivyo.
Nani ana deni?
Ni vile wewe hadi uko na penye kusaidiwa uko penye kusaidiwa inaisha.
Deni unapewa kwa hujakopa.
Unajua hadi hapo. Yako ni serious.
yako unaipiga kama philosopher. Yaani ni kitu umeisomea unaijua nje ndani.
Acheni hizo.
Ushaikula hii fruit?